Sasa mechi yenyewe mnamo tarehe 1, niwaambie wana Yanga, goma linaenda kupigwa, wapitie sheria katikati hapa. Toka lini mashindano ya nini ya dua yakafanyika Ramadhani, watu wakaenda kupitia kwenye sheria ya mwaka 1938 ibara 38 kifungo nyui ikawekwa pale kwamba mwenyeji wa mchezo ana haki zote zilizohifadhiwa kwenda kuchagua uwanja husika. Na kweli hata bodi ya ligi walivyoenda kupitia kipengele hicho kwenye kifungo nyui, wakaona kweli Yanga na haki zote za kuchagua uwanja kwenda kuchezea, na ndio tukawapeleka New Amani Zanzibar, ule kule kunaitwa gereza la Guantanamo aka mahakama ya Hague. Sasa si tumekosa kuingia robo finali, mtoto wa Mudi kabweka katema mimate kule. Sasa tunamkwenda kumpeleka pale pale, maana pale ndio palipokuwa panaamua mimi niende mjini ama nisiende mjini. Sasa hatujaenda mjini. Sasa kuna mtu unakwenda kumuogesha pale pale, afu mimi naenda mjini, mtoto wa Mudi atajuta. New Amani Zanzibar, kama ni uchawi hauvuki bahari, kama alitega ukinyemba wake kwa Mkapa pale, maana tangia mimi nimecheza wiki ya mwananchi kwa Mkapa pale mimi sijacheza. Mtoto wa Mudi nimecheza mechi zake za ligi ya mabingwa zote, amecheza na shoga yake mfunga madishi pale mechi moja ligi kuu kawambwa pale. Sasa kama ametega ukinyemba, tumeshaishtukia hiyo. Ukisikia Yanga kabutua mboga mpaka na ugali wake, basi ndio hii hapa. Tumebutua ugali mpaka na mboga zake. Sasa
Kama imewakataa hivi.
imetoka nani imemkata imenikata. Kwani mtoto wa Mudi hujasikia anavyobweka sasa hivi? Ndio maana nimekwambia wakati natoka Kongo, unataka niongee mpaka Kihehe?
Unataka kumlipiza kisasi?
Ehe, kwa sababu mimi mechi zangu za ligi ya mabingwa si nimechezea New Amani Zanzibar, na wakasema Yanga pamoja na kukimbia New Amani Zanzibar hajaenda mjini. Sasa tarehe 1 waambie Yanga ndo ana robo finali. Sasa hiyo mechi hiyo tunakwenda kucheza kama robo finali. Sasa hiyo robo finali mwambie tukutane tarehe 1 pale pale ambao nilitaka niingie robo finali ikashindikanika. Watoto wa Mudi sasa hivi anatema mimate mjini, kama mjamzito alikuwa hajapata ujauzito kwa muda mrefu amepata sasa mikelele mji mzima huu. Sasa tarehe 1 nina robo finali, waambie tena mwatangazie kabisa, wape taarifa kwamba rais wa keke wote Tanzania anasema robo yake alikuwa anahitaji sio ile. Sasa ana robo finali tarehe 1, hiyo mechi tunakwenda. Alafu unajua watoto wa Mudi anajizima data. Juzi juzi walisema Mangungu aondoke, juzi juzi walisema Mudi aondoke. Sasa wameshajisaulisha. Sasa sisi ni madaktari wa kwenda kuwakumbusha majukumu yao na kwenda kumpa dawa izekiwa. Sasa nakwenda kumkumbusha baada ya kumkanda saba pale inarudi tena Mangungu aondoke, Mudi aondoke, Tiageni aondoke, yule na kwenda kumdondoshia yake Kihama yule nitampiga yule.
Nao wamejipanga vile vile kama unavyozungumza wewe.
Kwa wachezaji gani unaposema amejipanga kwa wachezaji gani? Lile chezaji lao wamelichukua, wamelizoa Kongo, wameliokota kule, nimeliona kwenye mechi FA linazunguka tu uwanjani. Hata ile mechi ya ligi ya mabingwa waliocheza mechi ya mwisho, kwa taarifa nilizokuwa nazo ndugu zangu habari, wamenunua ile mechi, wametuma pesa kwenye Mpesa ili mradi ashinde tulingane pointi. Lakini mbona maji na mafuta chajitenga, yeye kwenye kundi lake kaishanga. Yupo mabonde kuinama, hata nafasi ya tatu ya pili haijui. Yupo mabonde kuinama, kichwa cha mwendawazimu amejitwisha timu zote ambazo zipo kwenye kundi lake. Mimi nipo nafasi ya ngapi? Mimi nimemaliza na chuma tatu.